Then damu, mmoja wao huyo mwenye alikuwa na nguo ya red akakuja na damu, sijui place ilitoka. Akakuja na damu, wakaniambia nikunywe damu. Kwanza nilikuwa nimesita kidogo, wakaniambia nisipokunywa wataniua. So I did what they said, nikakunywa damu.
Mwanangu ni Urban Peaks hapa ndani ya Rafiki TV 254. Leo tunakuletea msemaji mmoja hapa, ako na story na kisa cha kusimulizia vile alishaingia kwenye cult, mambo yake vile ilikuwa. Alini approach akaniambia ako na story ya kushare na sisi. Huenda itawaelimisha wengine, mtajifunza funzo. Ya, anaitwa Nelson Kariuki. Wacha tumpate na kusikia, tupate kujua hiyo ni jina yake kamili. Na tusimulizie. Vipi bro?
Ah, nzuri sana.
Uko freshi?
Eh, niko fresh.
Uko freshi barida?
Mhm.
Okay, ulinifuata na ukaniambia uko na kisa cha kusimulizia hapo. So sijui utatuanzishia vile ilikuwa na vile kulienda ukatoka bro.
Ah, mi kwa majina naitwa Nelson Kariuki as nilivyosema. Mtu nimepitia mambo mingi, nimeona mengi. Ah, so mi ni kujoin cult, ni join cult while I was form 3. Nikaanza, ilikuwa tu like nilikuwa na join ni perfect life yangu, yani nilikuwa so broke, so I wanted to fit in kwa kama kupata yani lifestyle kama wale vijana wengine, kuwa mtu wa luku, kuwa mtu pesa, yani hadi kuattract wasichana. So mi I decided ku join cult, nikaenda hapa Instagram, yani nikienda Instagram nilikuwa tafuta mbinu ya kujoin. So nikaenda Instagram nikapatana na madam, alikuwa ya mzungu mzungu hivi, akaniambia anaweza nisaidia after nimemu approach, akaniambia if naweza make nikuje Nairobi tupatane hapa. Kuna hoteli kubwa iko hapa Nairobi inaitwa Serena Hotel.
Wait first bro, huo wakati ukiapproachiwa na huyo mzungu ulikuwa eneo gani?
Nilikuwa eneo ya Nyeri, hapa tu Nyeri.
Oh, yeye alikupata ama wewe ndio ulimpata?
Ni mi nilipata, yani ameandika if you are interested to join you can DM me.
Yani you can DM.
Yeah.
Okay, after hapo.
Mi nikam DM nikamuuliza if anaweza nisaidia ni join, and akasema yeah, anaweza nisaidia. So akaniambia ndo tupatane, yani ndo ni join lazima tupatane tupange mambo mbili tatu, na akanitumia fare nikuje Nairobi tupatane.
So hata yeye mwenyewe ndo alikutumia nauli ya kuja Nairobi eh?
Yeah. So it was on a Saturday when nikabook bus from Nyeri to Nairobi. Nikakuja, akaniambia tupatane Serena Hotel.
Na kidogo tu bro, umesema ulikuwa shule sio?
Yeah.
So uli decide one of the weekends ukuja Nairobi eh?
Ilikuwa tu time ya midterm hivi.
Oh.
Yeah, saa mi nikakuja tukapatana na yeye Serena Hotel. Akani host 3 days, akanilipia hadi yani pesa za kukaa huko. It was kitu 60K hivi. Alipa siku 3. Kwa hizo siku 3 alikuwa yani ananihoji hoji, ananiuliza if naweza keep secret.
Na kidogo tu bro, haukuwa unamuogopa juu unajua ni vingumu upatane na msee umjui, alafu ikuwe ni rahisi akuweke mahali, kwani hukuwa unamuogopa?
Saa hiyo sikuwa naogopa kitu any, if nime decide, yani ilikuwa decision yangu, so sikuwa naogopa. Sasa nilikuwa tu na feel niko sawa. Yani kitu aim yangu ilikuwa tu kupata pesa ya ku perfect life yangu, kupata lifestyle tamu. So wakati tulipatana na yeye, alianza kuniuliza mambo ya kinyumbani, akaniuliza niko na life, niko na sister, brother. So mi nikamwambia niko na sister na brother wawili. Yeah, na akaniuliza if niko na wazazi wote, nikamwambia Akaniambia saa tukakaa na yeye 3 days. After 3 days ilikuwa on jioni, the third day jioni, akaniambia kitu saa 6 kuna mtu atakuja kutupick. So akakuja na dress ilikuwa kaa kanzu kaa dera ya black.
Yaani zile nguo za black zile wanajifunika
Yeah. So kukuja nayo akaniambia saa 6 ya usiku nivalie, so tuna meet hapo chini hapo Serena Hotel nyuma. So mi nikavalia, tulikuwa on dot, saa 6 on dot, wakakuja watu, walikuwa watu sita, na mmoja ndo alikuwa amevalia red, wengine black kaa sisi. Saa after kukuja akaniambia
kidogo tu. Wakati huo madamu alipokukujia pia alikuwa amevalia hiyo nguo nyeusi ama yeye alikuwa na nguo tofauti?
wakati tu ilipiga tu saa 6 hivi, yeye alivalia nguo nyeusi. Tukafanana sisi wote. Ni mmoja tu alikuwa amevalia nguo ya red. Alikuwa mzungu mzungu hivi, na kwa jicho yake kulikuwa kumechorwa kitu inakaa pyramid hivi. Saa after kukuja hao watu sita wakanizungukia pamoja na mwanamke, wakakuwa watu saba, wakanizungukia wakaniambia niwafuate, so mi nikatii, nikawafuata cause aim yangu si ni pesa. Sasa sikuwa naona kitu kubwa, nilikuwa naona hii ni pesa naendea. Nikatii, nikawafuata, wakaniambia tukaingia kwa gate hiyo place Serena Hotel hapo nyuma kuna nini yao. So nikaingia kwa hiyo gate, tukaenda kwa kinyumba. After kufika hapo tu kwa mlango, wakaanza maombi fulani, wakaombaomba, ilikuwa like sikuwa naelewa.
Kidogo nikusumbue, kwani huku unaogopa by that time juu wewe umekujiwa, umepatiwa nguo nyeusi, alafu wenye wamekukujia wamevaa nguo nyeusi hauwajui. Wewe kulikuwa vipi kwako?
Hapo after all venye wao walikuja hapo nilianza kupata kauoga juu sasa nilianza kupiga hesabu sasa hapa nimeenda kuuza mtu mmoja wetu, like venye tu nasikia tu story, naenda kuuza mtu mmoja wetu, kuna sasa tunaanza kutayarisha mazishi. Sasa hapo nilianza kuingizia kidogo juu nilikuwa nahofia sijui sasa sikuwa najua nani wataitisha, so I was like ha, yani nani sasa atachukuliwa, nauza nani, nifanye hivi ama nisifanye? But hapo sikuwa na option, ilikuwa ni must cause nishaamua na washakuja, siwezi waambia hapana sitaki. So tukaingia hadi kwa hiyo mlango ya hicho kijumba kuingia huko, hapo sasa ndo uoga ikaanza kuniingia kwa zile vitu nilianza kuona, nilianza kuona manyoka nyoka hivi, mabati. Wakaanza kuniambia sijui kuna vitu wataniambia nifanye na nikikosa kufanya wataniua ama wataniua na uwe familia yangu.
So by that time ulikuwa umesign contract yoyote na wao ama ilikuwaje?
Sasa hiyo sikuwa nimesign. So hiyo tulikuwa tu tuingie huko, kuna vitu fulani fulani walikuwa wanataka nifanye, then ndo ni sign sasa. Sasa kuingia huko wakaanza maombi, nikazungukiwa mara sita. Sasa hiyo hadi sikuwa yani nilikuwa nakaa kaa niko mlevi hivi, si mlevi. Yani na feel kama nataka kulala, ni kama yani sikuwa hadi najielewa saa hiyo, lakini nilikuwa naona wakinizunguka wakisema maneno fulani like kama spells hivi, then damu mmoja wao huyo mwenye alikuwa na nguo ya red akakuja na damu, sijui place ilitoka, akakuja na damu, wakaniambia nikunywe damu. Kwanza nilikuwa nimesita kidogo, wakaniambia nisipokunywa wataniua. So I did what they said, nikakunywa damu. After kukunywa damu wakaniambia niingie room fulani. Kuingia kwa room nikapatana, kulikuwa na nyoka hapo mbele yangu, nyoka na then meza kubwa iko na ni meza, then na nyama inakaa fresh fresh tu hivi,
Nyama haikuwa imepikwa yani.
haikuwa imepikwa, ilikuwa raw.
Yeah.
So wakaniambia nikule hiyo nyama.
Sasa nyoka ndio ilikuwa inaniambia nikule nyama.
So unataka kumaanisha nyoka ilikuwa inaongea, bro?
Nyoka ilikuwa inaniambia nikule nyama. So na hapa hadi hapa ilikuwa like nisipofanya hivyo nakufa. Sasa akili yangu ilikuwa inapika, usipofanya hivi unakufa. Usipofanya hivi unakufa. Sasa mi nikaketi tu vizuri, nikakula nyama. First time nilikuwa na feel kama naweza tapika, but after kuumauma hii nikaanza kufeel like ina taste kama bacon. Nikaendelea kukula, nikaendelea kukula. After nikamaliza. After kumaliza nikapelekwa kwa room ingine, wakaniambia ni pole kidogo, then watakuja baadaye. Kuingia kwa room
By that time ilikuwa usiku ama mchana ushafika au vipi?
ilikuwa tu usiku. Sasa nilikuwa tu hapo nimetulia kwa room, kukakuja wasichana warembo. Kukuja hawakuwa na nguo. Saa wakaniambia wametumwa wakuje wanifurahishe. So mimi nilikuwa nimetulia tu hapo, wakakuja wakaanza ku dance dance and I did what I did, tukalala na wao. After kulala na wao, then after yani some hours nikaitwa tena.
Oh, after wamekufurahisha ukatolewa kwenye ile room.
Yeah, nikaitwa. Kuitwa nikaambiwa kuna form nafaa kujaza. Nikaenda nikapewa pen ilikuwa inaandika damu, yani pen kama hizi za China za damu.
Yaani zile kalamu za kuweka inki zile ilikuwa imewekwa damu ndani, eh?
Hizo ilikuwa imewekwa damu. So kwa ile form nilikuwa nafaa kujaza majina za watu za familia yangu.
Kidogo tu bro, haukuwa na uoga uoga ukienda kusaini hiyo kwenye hiyo karatasi?
Hiyo nilikuwa na uoga. Yaani nilikuwa na feel tu hiyo uoga, but kitu inaniambia usipofanya hivi unakufa. Sasa nilikuwa na uoga mara mbili, nilikuwa na uoga ya place niko na uoga ya kukufa. Sasa unaona, sasa ilikuwa must, lazima nifanye hivyo. Mimi nikienda nikaandika, nikajaza majina ya familia. Ilikuwa imeanza na jina ya babangu hivyo. Nikajaza majina ya familia na namba zao. Nikaulizwa place wako, nikajaza tu hapo. Then nikaambiwa ningoje kidogo wamalizie. Kuna vitu walifanya fanya hapo. Alafu nikaambiwa ni yani kuna vitu wataniambia nifanye after nimetoka hapo, na nisipofanya bado wataniua. So after hapo nikapelekwa nyumbani Nyeri, nikaambiwa
So huo usiku, kwenye huo usiku bado ndo ulipelekwa hadi nyumbani?
sasa hiyo ilikuwa imeshafika mchana. Nikapelekwa Nyeri na the madam sasa. Kupelekwa
Ule madam mwenye alikuwa approach pale kwa Instagram.
ndo alinipeleka Nyeri. Sasa tukienda, sasa hiyo nilikuwa naanza kushuku. Yaani nilikuwa naona kama nimefanya kitu mbaya. Hata naanza kuregret nilikuwa nafanya hivyo kwa nini sijui. Sasa hivyo kufika huko, kufika Nyeri, nikaenda, madam akatoa briefcase kwa nyuma ya gari yake akanipatia. Nikaambiwa nikifika kwa nyumba ni buy kando sita na mayai ya kienyeji. So I did what they said, nikaenda nikabuy kando sita, mayai ya kienyeji. Nikaambiwa
Zile candle sita zilikuwa za nini?
kuna nini walikuwa wanakuja kuperform. Yaani ni kama magic, huwezi elewa juu ilikuwa ni kama magic. Kuna kitu walikuwa wanakuja kuperform then ndo nipate pesa saa hiyo. Sasa kukuja yani madam akaniambia kuna mtu atakuja saa 6 ya usiku, na akikuja kuna mambo tutafanya na yeye, then mambo ya life yangu itakuwa imechange. Sasa kufika tu kwa nyumba nikafanya vile waliniambia. Kufika venye tu ilifika saa 6 on dot, nikasikia nimegonga gongwa, nilikuwa nimelala, nikagonga gongwa.
Kukakuja mzee, huyu mzungu, alikuwa mzungu hadi yeye. Sasa yeye alikuwa amechora pyramid then na matatu mingi mingi. Akakuja akaniamsha akaniambia tunataka kumalizia kazi. So mimi tukaenda hapo akachora a circle hapo chini tu kwa floor, then akaweka the six candles, akaniambia nikae katikati, akaomba. Nilikuwa nimekaa tu hapo katikati, kuomba akanipatia briefcase, nikakaa hapo tu. After amemaliza nikasikia briefcase imekuwa mzito. Akaniambia maisha yangu imebadilika. Saa kufungua briefcase nikapata ilikuwa na nyoka na pesa, ilikuwa pesa mingi.
Briefcase ilikuwa na nyoka na pesa.
Yeah.
So nyoka ilikuwa ya kazi gani pale kwenye ile briefcase?
Sasa nyoka yeye alikuwa aliniambia nikitaka pesa napea huyo nyoka mtoto.
Unapea nyoka?
Mtoto nikitaka pesa.
Unamaanishaje unasema mtoto bro?
Yaani kumpatia mtoto yani mdogo, yani mtoto hajafikisha mwaka hivi.
Yaani lazima umake sacrifice ndo upate pesa.
Yeah. Yani yeah. Saa ilikuwa inabidi tu napatia mtoto ndo napata pesa.
Na hiyo kitu si ni ngumu bro. Kibarua hiyo nayo.
Saa unajua saa hiyo sikuwa naona ikuwa kubwa. Si nahitaji pesa. Sasa hiyo nilikuwa naona ikuwa kitu rahisi. Mtoto
Na wale watoto ulikuwa unawatoa wapi?
si unaenda tu kwa hospitali unajifanya ni kuangalia, unaangalia, then unachukua tu mtoto. Sasa nilikuwa na organize na manasi hivi, nachukua mtoto then
Yaani kwa kile kipindi ulikuwa ushaanza kuingiza hela zako.
ziliingia tu hapo after kumaliza maombi. Nikaanza kuingia, nikapewa 10,000.
Na kwenye ule muda juu umesema ulikuwa shule, bado masomo uliacha ama uliendelea nayo?
Niliendelea nayo.
Lakini ukakuwa tajiri mkubwa eh?
Yeah. Sasa hiyo nilikuwa hadi naringa. Sasa si uko na pesa unaanza kulipa matri, unalipia vijana. Na the more unalipia hadi hiyo kulipia vijana unawa attract kuwaingia. Yeah.
So wewe ulikuwa umewaingiza vijana kadhaa ama vipi?
Yeah, nilikuwa nimeingiza marafiki kadhaa
So after kupata ile pesa life ilikuwaje huko mbele sasa? Juu tumeona kwanza uliingia kutoka vile ulianzia, sasa after umeingia life ilikuwaje?
after kupata pesa. After kuingia sasa nianza kuhisi like ni kama duniani hakunanga Mungu yani. Ni mimi tu, yani maisha yangu ni yangu tu. Unaona sasa, unaona kama wewe ndo mfalme, hakuna mtu anaweza kuambia. Sasa hiyo ukiwa na pesa obvious unajua hakuna kitu haiwezi happen. Mimi party nilikuwa naenda, hakuna place sikuwa naenda. Then kuna after kuingia sasa kuna venye kulikuwa na stages. Sasa venye niliingia nikaanza kupandishwa stages, venye tu naingiza mtu kupandishwa stage, nikaanza kupewa hadi powers.
Ukapewa powers unamaanishaje bro?
Kuna venye unapewa powers like unageuka kuwa mnyama fulani. Yeah, hivyo.
Saa yako ilikuwa ya kugeuka mnyama mgani yani?
Yani yangu ilikuwa like unaweza disappear from one place uende to another place. Yeah. Saa ilikuwa ina sometimes natoka naenda, kuna venye naweza toka hapa niende nikalale na msichana fulani place fulani, hadi kama ajui mi nitaenda tu niende nilale na yeye.
Yaani haezi kukuona tuseme hivyo, lakini atasikia kuna mtu yani anafanya naye mapenzi yani.
Yeah. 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 Sasa nilikuwa naenda nalala nao, then hadi sometimes nilikuwa na sacrifice the watoto wenye nawapatia.
So una sacrifice mtoto mwenye unampa, alafu mtoto tu tuseme tu anapotea hivyo eh.
Yeah. Yeah. Yani akiwa tu kwa tumbo na msacrifice. Si ni mimi nimempea. So mimi nilikuwa nawatoa tu, nawauza, nawapatia yani kwa nyoka mwenye nilikuwa nimepatiwa.
So iliendelea hivyo kwa muda mgani?
Nilifanya hivyo like 2 to 3 years. Then wakaniambia ni sasa wamechoka na hiyo sacrifice ya kutoa watoto, sasa nitoe mtu wa familia.
So baadaye walikuja kukuambia uwapatie sacrifice ya mtu wa kwenu nyumbani eh? Alafu kukaenda vipi?
Hapo nilichanganyikiwa cause wote familia yangu nilikuwa nawapenda saa hiyo. Sasa nilikuwa nashindwa if nifanye hivyo nisifanye.
Alafu kuna swali moja sijakuuliza bro. Vile tu uliingia kwa unasema ni Illuminati, familia yako haiku question about ile utajiri ulikuwa nayo? Hawakuwahi kuuliza hiyo mali yote umetoa wapi hiyo ghafla?
Nilijificha, yani after kupata pesa nilikuwa nakaa like ni kama bado sina pesa but napati natumia pesa. Then after nilimaliza shule nikaenda. Sa hawakuwa wanajua place niko. Hadi sikuwa nataka wajue. Niliwaambia tu nimeenda job hivyo.
So walikuwa wanajua uko shule, lakini wanaona uko na unapata pesa mingi, lakini hawakuulizi kwenye unatoa.
Hawakuwa wanauliza. Lakini ni kama sometimes walikuwa wanakaa kama wanarukia but hawakuwa na zile juu mostly yani mostly sikuwa nalala home. Juu saa hiyo nilikuwa nishapewa nyumba. Najificha ficha hivyo tu.
Okay, so we utatuhadithia vile kulienda aje ukatoka huko.
Kutoka after sasa wameniitisha mtu wa familia, hiyo kitu ilianza kunisumbua. Like singeweza kutoa mtu wa familia, ilikuwa inauma. So kuna venye nilikuwa naona hawa watu kwa TV, hawa watu wanatoa mashetani.
That is after 3 years.
Yeah. So nikaamua kuenda kwa kanisa. Sasa siku ya kwanza nienda siku ya kwanza, nikaona kama nitapoteza pesa kulingana venye na watchingi Nigeria, nikaona kama nitapoteza pesa, so nikaona maybe ama niuze. Nikarudi home. Nikaona hapana, sitauza familia. After some days nikarudi tena kwa church, nikaenda nikaambia pastor sorry, akaniambia nikuje on, ilikuwa on Thursday, prayers day, yani ilikuwa delivery day, nikuje nipigwe delivery, then ni hivyo yani.
Haikuwa ngumu wale watu kukufuatilia juu kuna zile tu hadithi watu wanasikia ukijaribu kutoka wanakuua ama wanafanya kitu yoyote ile kukuumiza.
Hiyo ilikuwa ngumu lakini cause walikuwa wamenitishia so far. After siku ya kwanza kwenda kwa kanisa walituma mtu, yani huyu mzee mwenye alikuwa amekuja tuombe na yeye alitumwa, akakuja akanionya, akaniambia nisifanye venye nafikiria na lazima yani nitimize cause ni mimi nimeingia, lazima nifanye chenye wanataka na lazima yani nitii amri cause nisha sign na so nikikataa nitakufa. Bas but hapo sasa saa hiyo saa nilikuwa najali familia yangu, so sikuwa hadi nawasikiza saa hiyo, nilikuwa najali tu mambo ya familia.
Saa ule mhubiri ulienda na yeye nyumbani akaomba ama kulienda aje?
Alikuwa ameniambia niende kwake on Thursday. Sasa kuenda kwake tukaomba, yeye alikuwa aliita watu, walikuwa watu wengi, so nikaombewa, nikafanyiwa deliverance. After deliverance nikarudi home sasa kwa nyumba yangu yenye nilikuwa nimepewa. Kurudi kwa nyumba nilikuwa nimepewa hadi gari tatu. Sasa venye tu naenda kuingia kwa gari inakataa kufunguka mlango. Nikienda kwa nyumba, nyumba inaanza yani kunakaa kaa kuna watu wengi wako huko ndani. Sasa hiyo kitu ikaniforce hadi nitoke kwa nyumba sasa nikae kama narudi home. Yani nikarudi home, kurudi home nikaanza kuulizwa maswali place nimekuwa. Sasa ilibidi tu nidanganyane nilikuwa kazi.
So kumaanisha ule utajiri wenye ulikuwa umepewa uliisha ghafla.
Yeah, iliisha tu ghafla. Yani hiyo nyumba hadi ikakaa like enchanted, yani kama kuna demons ndani na ghost hivi. Unafeel kuwa na hiyo uoga. Yeah, nyumba huwezi kaa ndani.
Saa kwenye hiyo story bro, unaweza elimisha aje ama kuambia aje vijana huku nje kuhusu utajiri wa haraka? Unajua siku hizi vijana wanataka ule utajiri wa haraka, kupata pesa haraka. Wewe unaweza waambia aje?
Mi naweza waambia pesa tamu ni ya kujitafutia.
Hii pesa ya haraka haraka huisha. Na God's time is the best time.
Unaweza waambia mtu akule jasho yake, time yako ikifika utapata hela.
Mtu ajitafutie.
Sasa hii wewe unafanya kazi gani saa hii?
Sahii ni kuhustle tu.
Wewe unapiga hustle huku na kule. Umefanya vizuri hiyo story yako, tunaona vijana wengi labda wataweza kuelimika kupitia hiyo story. Mtu atashika point fulani hapo. Thanks kaka kwa kukuja kushare na sisi story. At least itaelimisha vijana wengine waweze kupata kitu, si ndio? Asante sana kwa kuwatch. Kama huja subscribe, consider hapo uende usubscribe to the hiyo Rafiki inaitwa Rafiki Show. Hapa na kuahidi kukuletea story kalikali na video kalikali. Subscribe, share, comment and like. Thank you.